Kwanza ni washukuru sana ndugu waandishi wa habari. Hapa tulipo ni Vingunguti kwenye kiwanda cha kutengeneza barakoa, kiwanda cha Pristine Manufacturing Company. Nianze kwanza kwa kumshukuru na kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maono yake na kuangalia mbali kwa kusema Tanzania tupambane na kirusi cha corona bila kuathiri shughuli za uzalishaji kiuchumi, kwa sababu Watanzania wengi tunatoka ili tukahemee familia zetu zipate kula na kuendelea kuwa na kipato. Nchi ambazo zilikurupuka kwa kutamka lockdown sasa hivi wanajuta, wanatamani wangefanya kama Tanzania. Kwa hiyo tunampongeza rais wetu kwa maono hayo, na kama alivyokuwa amekuwa akielekeza pamoja na kwamba hatuja lockdown, lakini Watanzania tuna jukumu la kujikinga kwa namna yoyote na corona. Na tumekuwa tukifuatilia maelekezo ya Wizara ya Afya na nawapongeza sana Mheshimiwa Ummy na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Ndugulile, lakini pia viongozi wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maelekezo ambayo wanatoa mara kwa mara na kuhamasisha Watanzania kuzingatia kanuni na maelekezo ya Wizara ya Afya kupitia Wizara ya Afya. Sisi tumefika hapa kwenye kiwanda hiki kwanza kuwapa moyo. Hii barakoa hii ukienda kwenye maduka ni shilingi 2000 maeneo mengine au zaidi, lakini hapa boksi lenye pisi 50 linauzwa shilingi 15,000, ambayo ukichukua 15,000 ukagawanya kwa pisi 50, hii barakoa moja inauzwa shilingi 300. Kwa mkakati wetu serikali ni kuwasaidia hao wazalishe sana barakoa hii ili iweze kuwafikia Watanzania asilimia kubwa. Kwa changamoto ambazo tumezikuta hapa ni ukosefu wa malighafi, na nimewahidi leo leo nitawasiliana na balozi wa India kwa zile malighafi ambazo wanatoa India, serikali yetu kwa kushirikiana na serikali ya India tuweze kuwasaidia kuhakikisha malighafi inakuja haraka sana ili uzalishaji wao uendelee. Kwa siku, kwa capacity ya kiwanda wanaweza wakatengeneza pisi 45,000 na hivi sasa wako kwenye pisi 25,000. Kwa malighafi zikipatikana za kutosha wataweza kutumia kiwanda maximum capacity yake. Lakini pia kuna bidhaa wanazihitaji kutoka China, tutawasiliana na serikali ya China ili tuweze kufanya fast track. Lakini Watanzania mnaona faida ya kuwa na viwanda vyetu wenyewe. Wakati wa crisis kama hii ambayo imeenda duniani kote, kila nchi inajitizama yenyewe kwanza na wananchi wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu alikuwa na maono kwamba kujenga uchumi wa kati, kipato cha kati kupitia viwanda. Kwenye good times na bad times, hivi viwanda vinaweza vikatuokoa. Ni usalama wa nchi. Kama hii barakoa leo hii tunaweza tukaitengeneza, hatujui corona itakuwepo kwa muda gani. Lakini kwa kuwa na viwanda vyetu mnaona ni mkakati mzuri. Kwanza tunatengeneza ajira, kukuza uchumi wa nchi, lakini hata kwenye crisis viwanda hivi vinatuokoa. Kwa hiyo ni wasihi wa Tanzania tuendelee kuunga mkono jitihada za ujenzi wa uchumi wa viwanda, tuendelee kupenda bidhaa zinazotengenezwa na viwanda vyetu ili tuweze kuwa na ustawi mzuri na mpana wa kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunawapongeza wenye kiwanda na nitaendelea kutembea maeneo mengine ambayo viwanda vinazalisha bidhaa kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania wakati tunapambana na kirusi cha corona.